Ili usipitwe na makala zetu, bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Titanaboa. Titanaboa ni aina isiyo ya kawaida ya joka kubwa sana ambayo ilipata kuishi katika eneo la Guajira kaskazini mashariki mwa Colombia. Nyoka hawa wa ajabu na kutisha zaidi wanaweza kukua na kufikia hadi urefu wa mita 12.8 na kufikia uzito wa kilogramu 1135, uzito uliopitiliza tani moja. Masalia ya Titanaboa yaligundulika mwaka wa 2009 wakati mainjinia wakiendelea na shughuli za ujenzi nchini Colombia. Inaaminika kuwa aina hii kubwa zaidi ya nyoka ndiyo asili ya kizazi cha nyoka aina ya boa constrictor, python na green anaconda. Makadirio ya kuaminika yanaonyesha kuwa joka la Titanaboa lilipata kuishi ulimwenguni takriban miaka milioni 58 hadi 60 iliyopita. Jina Titanaboa linamaanisha Titanic boa, aina ya epithet Kiajonesis inayohusu mgodi wa makaa ya mawe ya Kiajon na feri ya Kiajon ambayo mabaki ya mnyama huyu yalipatikana hapo. Ugunduzi unaonyesha kuwa eneo lililokuwa makazi ya kiumbe hicho lazima lilikuwa na joto kuliko hali ya kawaida, kwani hali ya joto la dunia wakati wa T. Kiajonesis iliruhusu nyoka wenye damu baridi waweze kuwa wakubwa zaidi kuliko nyoka wa sasa. Hadi leo hii wanyama wakubwa wa ectothermic hupatikana katika nchi zenye hali ambapo ni joto sana. Walakini watafiti wengine hawakubaliani na makisio ya hali ya hewa juu ya ukubwa wa mnyama huyu. Katika tafiti nyingine iliyochapishwa katika jarida moja la Makiden, mtaalamu wa biomechanics alibaini kuwa nyoka huyo alikuwa mkubwa sana na alikuwa akitoa joto jingi la kimetaboliki kiasi kwamba joto iliyoko ni lazima iwe nyuzi 4 hadi 6 kuliko makisio ya kawaida ya sasa. Ama tuseme kuwa joka hilo lilipitiliza joto la kawaida katika maisha ya nyoka. Karibu katika elimu, tuinyanyue Afrika. Hii ni Shujaa wa Afrika. Mwalimu wako wa siku zote ni mimi Mustafa J. Kiroboto.